Kumbuka kusubscribe.
Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, ninapenda kukuambia ya kwamba katika maisha haya, katika ulimwengu huu, ziko nyakati ambazo unaweza ukakata tamaa. Ziko nyakati ngumu ambazo unaweza ukazipitia na ukadhani ya kwamba umebaki mwenyewe katika ulimwengu huu. Ninakumbuka kisa ambacho kinatutia moyo, kisa cha wana wa Israeli baada ya kutoka Misri. Kwa mkono wa Mungu na kwa neno la Mungu wakafika katika bahari ya Shamu. Na walipofika bahari ya Shamu hawawezi kuendelea mbele, lakini vile vile pembeni kulia, pembeni kushoto kuna milima ambayo wasingeweza kuipanda. Huenda ukawa na milima kushoto kwako, huenda kulia kwako ukawa na milima na mbele yako iko bahari. Lakini vile vile kurudi nyuma ilikuwa haiwezekani kwa sababu jeshi la Farao lilikuwa likiwafuata. Ninapenda maneno ambayo Musa aliambiwa na Mungu, naye akawaambia watu katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, usiogope, simama tu. Shida zinapokukumba usiogope, simama tu. Anasema ya kwamba mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Ukimtegemea Bwana, Bwana atakufanyia wokovu siku hii ya leo. Lakini anasema kwa maana hao wa Misri unaowaona leo hautawaona tena milele. Utakaposimama mpenzi mtazamaji katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anatamani uweze kuenenda, Mungu atakupigania na matatizo na shida unazozipata leo hautaziona tena. Ziko shida ambazo tunakumbana nazo, tumtegemee Mungu, Mungu atatupigania, na tutakaposimama imara katika yeye, hakika Bwana atatupigania. Ubarikiwe sana.
Kumbuka kusubscribe.